Tufanye hivi, Wakenya tuvunje mguu ya Ruto kwanza, tuvunje mguu yake kwanza. Tukishavunja mguu yake, alafu sababu gani nasema hivyo? Pesa ngapi wanaiba hapa? Murkomen alichukua pesa yetu. Mr. Speaker, kwa nafasi umenipea. Mr. Speaker, mimi nikiproceed, Mr. Speaker, one term ni movement na hakuna kitu kingine. Hiyo ndio injili tumebaki nayo hapa Kenya, ni one term. Hakuna, hatuwezi forgive Ruto hapo, ni one term. Hata wale wengine wakuja wahubiri nini, sikieni, lakini ukisikia na hapa itoke na hapa mbio, usiangalie kitu kingine, umpe tu masikio yako. Ukishasikia sema tu hizi vitu nilikuwa nasema ni nonsense, mbio. Hatuwezi forgive Ruto bwana. Hapa Africans tumeshakuwa na dictators sana. Robert Mugabe alikuwa dictator hapa tu. Wapi Robert Mugabe alishika tu mafungo mbele ya watu, mbele ya wanawake na wanaume, hadi watu wapigwe miguu. Tukakuwa na Amin Dada hapa. Wapi Amin Dada alisema Wauganda wapigwe mguu. Museveni bado anatembea. Umejua akisema watu wapigwe mguu. Wapi? Tulikuwa na Kabila. Hakusema hivyo. Tumeshakuwa na watu wengi, watu wabaya wabaya, lakini hawajawahi fanya vitu kama hizo. Alafu mtu unasema ni mwa Mungu, anakujengea kanisa pale, amesahau yeye ni pastor, anajenga kanisa State House. Alafu baada anasema sasa ni same wrong, amekubali ukionekana mahali upigwe risasi ya mguu, ndugu yangu. Alafu bado mtu anarudi hapa kama Ruto anasema akiiba, na hao ndio wanaiba pesa ya Wakenya mingi. Sasa tufanyia watu nini? Eh? Tufanye hivi, Wakenya tuvunje mguu ya Ruto kwanza, tuvunje mguu yake kwanza. Tukishavunja mguu yake, alafu sababu gani nasema hivyo? Pesa ngapi wanaiba hapa? Murkomen alichukua pesa yetu akanunua naye saa, na tulinyamaza tu, wakatuletea fertilizer mbaya ya bure, wakatuuzia hapa, tulivumilia tu. Saa hii aliiba pesa yetu 1 point something billion, anajenga naye kanisa, bado Wakenya wamenyamaza. Alafu anasema tuvunje mguu. Kabla vunje mguu yetu hizi tunavunja yake, na si mchezo. Na yake tutavunja aje? Chukueni kura yake tutamvunja kama kwa wheelchair anaenda Sugoi. This time round kuna mtu yake ako na swali.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, mimi naitwa Kola Onijui Bernard Simani amba wa Ingo. Nataka kuuliza mbunge mwenzangu, ukiambiwa saa hii umesema rais ameiba pesa, uko na ushahidi wa kutosha? Ukisema saa hii yule mtu ambaye anaiba avunjwe mguu, wewe kwako mtu akikuja akichokoza familia yako utamuacha namna hiyo? Mr. Speaker, ni vibaya sana to see or to hear our hospitals they are being targeted with these young men called Gen Z. Mimi nataka niseme hivi, Gen Z hamutaendelea namna hiyo. Uongozi huwezi kujipiga kifua na unaleta uongozi namna hiyo. Uongozi ni Mungu anapeananga na huwezi kusukuma, na wewe hata kunakwambia wewe mtapigwa risasi mpaka dakika ya mwisho, lakini mngojee Mungu awapatise, muende muoe, muwafanye kitambo kwanza hapo ujiongoze wewe mwenyewe. Risasi mimi nataka kuuliza Songo Songo.
Order, nini swali?
Pesa yenye unasema Mheshimiwa Rais ameiba, umetoa ushahidi wapi? Na unaweza enda kotini uelezee Wakenya, sababu watu wengine wako hapa kuchekeshwa. Mimi naunga rais mkono. Ukionekana unavunja duka ya mtu, hata afadhali usipigwe risasi ya mguu, upigwe ya kichwa na uliwe.
Sawa?
Mr. Speaker.
Haya mwisho.
Ah, songa songa. Nimesikia ukisema Uganda Museveni hajaipiga watu risasi na hizo country umetaja. Niambie maandamano ilikuwa mwisho lini Uganda yenye walifaa kupigwa risasi? When was maandamano last in Uganda?
Sawa. Mr. Speaker,
My friend.
hao watu wetu member, kwanza nataka kujibu rais. Rais ni kama rais anadili na politics ya Kenya sana. Rais hataki kuoverlap hata kwa nchi ya jirani. Sasa nataka kumwambia hivi, ameuliza mara ya mwisho Obosi yeye aliwekwa ndani juzi hapo, kweli ama si kweli? Walienda kwa barabara, hakuona nani, wewe nyamaza tu. Hey, hata Museveni ni dikteta, lakini hawezi soa ujinga kama hii.
Kuna mtu alipigwa
Unasikia hapo? Hapa tu Bobi Wine walikuwa kwa barabara, waliona wako kwa wanaona. Uliona Museveni akishika mahali unasema watu wapigwe risasi.
last
Uliona? Sasa hadi kama hiyo, we are not here to discuss vitu kama hizo. Tuna discuss uchumi yetu vile tunasonga mbele.
ilikuwa swali. Huko Uganda wakati kina Besigye walikuwa kwa barabara, ni majengo mangapi yalichomwa, ni maduka ngapi yalivunjiwa na ni watu wangapi waliibiwa? Asante Mr.
Sawa.
Speaker.
Sasa wewe mwenyewe na hao watu nimeona na mjibu hapa katikati yenu hapa vile watu wanakuja na swali. Kuna mtu ako na duka hapa ilivunjwa? Kuna mtu ako na duka hapa? Kuna mtu ako na duka hapa ilivunjwa? Kuna mtu ako na duka hapa?
Point of order.
Ama wanatetea wengine?
Mr. Speaker, point of order.
Order, order, order. Order.
Mr. Speaker, point of order.
Tatu, wacha nimalize.
This is order. He's out of order. Mr. Speaker, the member on the floor is very much out of order when he asked any of us here whose shop was burned. But I don't think if Naivas supermarket is mine, but it was looted. I don't think if Maguna supermarket is mine and it was stolen and burned. I don't think if County supermarket is mine, but it was looted and burned. That is the question we need to answer upon.
Sawa.
Not that I need to have a shop to criticize.
Sawa.
Hata yeye hakuna kiti amaisimamia na bado anatetea wale ambao wamesimamia vitu.
Sawa, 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 sawa.
Thank you.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi niko hapa kufesa watu wote hata wasanyane. Jibu ni hii. Hapa last time ya 2022 hapa watu walienda maandamano ya sufuria movement ya Raila Amolo Odinga. Hapa Misenge ilikuwa aje? Hapa Misenge ilikuwa aje? Na kuna rais alisema watu wavunje mguu.
Yes.
Hata nyama walifanya nini? Kuna mtu alivunja mguu. Awache kutupima bwana. Wache kutupima bwana. Mbona? Wacha nimalizie. Hakuna Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha nimalizie. Hapa during maandamano ya Raila Amolo Odinga tukipigania uchumi, kuna vitu zingine zilifanyika hapa Kenya mbaya sana, lakini hata Uhuru hakusema watu wavunje miguu. Unaona? Sasa rais, unipe tu time. Mimi nataka kusema hivi, ndugu yangu, Rais Ruto ameshaona dalili kidogo kidogo kidogo, Mr. Speaker, kidogo. Nasema hivi Mr. Speaker, hata kama wanasema wavunje watu mguu, watavunja mguu, lakini baada ataenda nyumbani. Sababu gani? Mahali imefika ni kumwambia mtu kweli. Wengine wanakuja hapa wanapiga kelele, na kwa maisha yake hajawahi pitisha president. Hiyo nyota ya kupitisha mtu amepata wapi? Amepata wapi? Amepata wapi? Ndiyo nataka kumwambia watu, if you cannot join, if you cannot defeat them, join them. Mimi nimejoin them, naenda kupitisha president 2027. Lakini wewe bado piga tu kelele, hapa ni kawaida tu. Wataimba na waimbe na at long last watarudi tena wakisema tumeibiwa. Hakuna kuibiwa this time round. Nikimalizia Mr. Speaker, hii mambo ya nje ndio nimesema hakuna. Mr. Speaker, vitu zimeharibu uchumi ya Kenya ni handshake. Sababu gani?
Unapata kama position ile masaa watu wanaenda kupiga kura, kila mtu anakuanga na polisi yake. Kuna mtu alisema itakuwa bottom up, kuna mwingine alisema atakuwa 6000. Hao watu wote kama unataka kujua watu wanatupima, hakuna vile alikuwa namba 2 anaenda na saia namba 1, wanakaa pale na hapa nyuma walikuwa wanatusiana, alafu wanasema hati siasa there is no permanent enemy. What is that? Mahali imefika ndugu yangu, wao watu watakuja hapa kizungu mingi, maneno mingi, Kiswahili mingi, wakisema Ruto hadi Ruto hajawahi ibiwa, Ruto hajawahi ibiwa, hadi nani atamtoa? Kwani AU nani walienda na Raila walipata? Walipata wao wakupata? Hapa AU tulisema tu vizuri, hapa AU Ruto ndiye atafanya Raila fanye AU. Karibu wapige watu hapa, Mr. Speaker. Lakini masaa sasa Ruto alifanya wakafeli, walipotea, wako area 2027 Ruto alitufanyia kitu mbaya. IEBC wameshatengeneza IEBC. Hata Ruto hawezi Oscar Sudi ni nyumbani. Time utapiga tu ni time jiko, ukipewa nafasi huwezi ongea. Mr. Speaker, kwa hiyo second term nasema hivi, watu wetu this time round hakuna mambo ya ukabila. Hata watu wa mlima wamesema wataki, hata Rigathi Gachagua ndio wamekasa kila siku. Rigathi Gachagua hatasimama. Na this time round wale watu hatutaki hata kura, tunataka kutoka Mr. Speaker, kura tunataka kutoka na Nyanza ni kura 26 peke yake, hakuna kura ingine tunataka. Na Oria ako na moja, Mjukuu ako na moja, na mimi tosha, hakuna kitu kingine. Wengine peni Ruto anaenda nyumbani na kura zetu.